فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kujiunga na kikundi cha Free Mason kwa lengo la kupata pesa, kisha baada ya hapo atarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo na kutubu na kutumia pesa hizo katika mambo ya kheri, maana sehemu katika hizo atatumia katika mambo ya kheri katika maisha yake. Aljawab: Alindimamu ila mithli hadhihi alharakati allati tataamalu ma'a ash-shayatini wa a'mali as-sihri hadha mimma la yajuzu shar'an bal yahrumu shar'an. Jawabu ni kwamba kufanya muamala katika mambo kama haya au kujiunga na vikundi kama hivyo ambavyo vinafanya matendo ya kishetani na kufanya matendo ya kichawi, hilo jambo ni katika miongoni mwa mambo ambayo hayafai kabisa katika sheria kufanya, bali ni haramu kufanya. Walidhalika najidu Allah azza wa jalla qad amara almu'minina bima amara bihi almursalin, faqala subhanahu wa ta'ala: ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ndio maana tunakuta ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale yale ambayo mfano wake amewaamrisha manabii na mitume. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba enyi manabii au enyi mitume, kuleni katika vile vya halali tulivyokuruzukuni au mlivyovichuma, kisha fanyeni matendo yaliyokuwa mema. Hakika mimi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale ambayo myatendayo ni mjuzi. Kwa hivyo haifai kuchukua pesa katika njia za kishetani, njia za kichawi, njia za shirki. Hayo yote ni katika machumo ya haram, min kasbi muharram, na haifai kuchuma pato namna hiyo wala kutumia. La yajuzu bal yahrumu al-infaqu min al-harami fi subuli al-khairi, wala haifai kutoa pesa ya haramu katika matumizi ya mambo ya kheri, kabina ilmasajidi mathalan, kama kujenga misikiti mathalan na mfano hayo katika mambo ya kheri mbalimbali, haifai kutoa cha haramu. Walidhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na hakika yeye hakubali isipokuwa yaliyokuwa ni mazuri tu. Na Mwenyezi Mungu hapendi kutolewa katika mali chafu katika njia ya kutafuta radhi zake. Hakuna radhi za Mola zitapatikana katika hali kama hiyo, bali hapo ni kutafuta ghadhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kufanya hivyo, wala haijuzu na ni haramu, hata ikiwa ni lengo zuri, lakini njia ni haramu, kwa sababu lengo zuri basi si sababu ya kuhalalisha njia iliyokuwa si nzuri au ya haramu. Alghayatu la tubarriru alwasilata, lengo halihalalishi njia. Wallahu ta'ala alam.